Naitwa Mhandisi Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala. Niko Wakala Nishati Vijijini. Wakala Nishati Vijijini pia umeshiriki katika mkutano huu wa M300. Maana ya M300 ni kwamba ni wateja milioni 300 ambao wanategemea kuungwa na huduma za nishati ifikapo mwaka 2030 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Sisi kama wadau wakubwa wa usambazaji wa nishati vijijini tumeshiriki kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaangalia hali ambayo tutaweza kuipata hapa kwa maana ya kupata fedha nyingi zaidi ili kuunganisha wateja wengi zaidi. Kwa sasa hivi kwa upande wa maeneo ya vijijini, vijiji vyote tayari vina umeme ambavyo ni takriban 12,318, lakini bado tuna kazi kubwa kwenye vitongoji. Kwa sasa hivi tunavyo vitongoji 64,539 na kati ya hivyo ni vitongoji asilimia 51 tu vimepata umeme. Kwa hiyo bado asilimia kubwa ya vitongoji takribani zaidi ya 30,000 ambavyo vinahitaji kupata huduma ya umeme. Sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini, katika hao wateja wanaotajwa milioni 300, tunayo kazi kama Tanzania kuhakikisha zaidi ya wateja milioni 10 wanaunganishwa na huduma ya umeme maeneo ya vijijini. Kwa sasa hivi tumeshaanza mikakati mbalimbali ya namna ya kupanga miradi kwa phase mbalimbali, kwa maana kwamba tunapanga kwa phase kulingana na upatikanaji wa fedha, tukiamini kwamba malengo yetu sisi kama wakala ni kwamba inapofika mwaka 2030 Watanzania wote wawe na uwezo wa kupata umeme, lakini tunataka kuongeza wateja wanaoungwa wawe asilimia 75. Maana gani 75 kwa 100? 100 ni yule mwananchi ambaye akiwa hata ndani ya mita 600 kutoka kwenye nguzo ya umeme anapata huduma. Lakini asilimia 75 ni wale watu ambao wanaungwa kwa maana ya nyumba moja moja, taasisi moja moja. Yaani mtu ana uwezo wa kuwasha umeme ndani, ambayo tumesema lazima tufikie asilimia 75. Kwa hiyo bado tunahitaji fedha nyingi, na fedha hizi tunategemea kuhamasisha kutoka kwa wabia wa maendeleo, lakini pia na serikali yetu imekuwa inafanya kazi hiyo kwa muda mrefu na imekuwa inaendelea kutoa fedha kwa Wakala Nishati Vijijini, ambayo imekuwa ni kivutio pia kwa wabia wa maendeleo kuchangia kazi za serikali. Lakini pia tunayo kazi kubwa kwenye upande wa nishati safi ya kupikia, nayo pia kulingana na mkakati uliozinduliwa na Mheshimiwa Rais ni kwamba itakapofika mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini ukisema asilimia 80 ya Watanzania, nchi yetu baada ya sensa iliyofanyika mwaka 2022 inaonyesha kwamba serikali ya Tanzania ina jumla ya kaya milioni 13.8. Sasa kwa hiki kiwango asilimia 80 sio kazi rahisi. Tumekwisha kuanza toka mwaka jana mkakati ulivyozinduliwa, lakini bado kazi inaendelea na bado tunahitaji fedha nyingi na miradi mingi aina mbalimbali inaendelea. Kwa mfano usambazaji wa gesi asilia maeneo ya mikoa iliyoko kusini mwa Tanzania, lakini tunayo usambazaji wa majiko banifu, mitungi ya LPG, lakini pia tumeenda mbali zaidi na kwenda kuweza kufadhili nishati safi ya kupikia kwenye taasisi za umma ikiwemo magereza, Jeshi la Kujenga Taifa na shule za sekondari. Kwa hiyo tunazidi kuomba kwamba mwendelezo huu unaofanya na serikali yetu kwa maana ya kuendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba itakapofika 2030 malengo ya mkutano huu sisi tuwe tumefaulu au wateja takriban milioni 10.